Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Moses Nnauye amelitaka shirika la Posta Tanzania kuendelea kuongeza ubunifu katika utoaji wa huduma za bima bila kuwa na urasimu utakaoondoa mlolongo wa upatikanaji wa haki kwa wateja wao. Waziri Nape ameyasema hayo leo Julai 28 mwaka 2023 jijini Arusha katika hafla ya uzinduzi wa biashara mpya ya huduma ya posta ya kuwa mshauri na dalali wa bima Insurance Brokers, huku akimtaka msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa kupitia kitengo cha habari maelezo kutangaza kazi zinazofanywa na shirika hilo kutokana na kuwa na mchango mkubwa wa utoaji wa huduma kwa jamii.
Hivyo niwaagize shirika la Posta kuongeza ubunifu, ubora kwenye huduma mnazotoa kwa wateja wanaofika kupata huduma katika ofisi zenu. Na kwa sababu hapa tuko na mkurugenzi wa habari maelezo, ndugu Msigwa, na moja ya kazi yake ni kubrand nchi yetu. Sasa namwagiza yeye na kitengo chenu cha habari. Natamani kuona tunaongeza branding ya shirika la Posta. Kuna kazi kubwa sana inafanyika, kubwa sana. Posta unayoikuta huku ndani na posta unayoikuta nje inatofautiana kidogo. Ndani I see big giant, lakini ukienda nje kule ndio tunakwenda, lakini bado. Sasa Msigwa, hebu wekeza nguvu, nataka tuone matokeo. Natamani kuona kila mtu akifikiri kusafirisha kifurushi, akilala akiamka awaze posta. Na inawezekana posta ambayo imeaminiwa kuwa makao makuu ya Posta Afrika. No, this is big. Posta ambayo kama mnasikia tunaongoza kwa mambo mengi kwenye ukanda huu. This is big. Tunataka Watanzania wajivunie posta yao. Na mimi namshukuru Rais amekubali kuja kuzindua jengo la makao makuu ya Posta Afrika. Na tumealika marais wengi sana, karibia sita nadhani, 6 7. So we'll have a big thing mjini hapa ndani ya siku chache zijazo. Nataka Msigwa tutumie nafasi hiyo kubrandi posta yetu. Tumeongoza kwa mengi, sasa tuongoze na kwenye mawazo ya watu. Watu wakifikiri huduma za kifedha hizi, huduma za biashara mtandao, na tuitumie posta yetu kuona namna ambavyo tunalikamata bara la Afrika, kwa sababu tumepewa kuwa makao makuu, then tuna fursa na tuna haki ya kuliongoza bara la Afrika. Kama tulitumia posta hii kukomboa bara la Afrika, tunaweza kutumia posta hii kuwaongoza bara la Afrika. Na nimpongeze ndugu balozi wa posta, ndugu Mpoto. It was so touching. Wote tunakubaliana amefanya kazi nzuri sana ya kubrand hizi huduma za bima. Sasa nikuombe ndugu Msigwa, bahati nzuri wizara hii, amesema hapa mkurugenzi wa TIRA, wizara hii tuna vyombo vya habari. Hii message aliyoifanya hapa Mrisho, itengenezeni nyinyi idara ya habari maelezo, alafu waambie vyombo vya habari watoe kama shukrani kwa wananchi dakika moja moja mbili mbili hivi. I want to see this news to every news, to every media. Hatuhitaji kwenda kulipa, wao wanatakiwa kutuchangia pia. Hii inatakiwa iende bure, na atakayegoma wewe niambie, leseni zao ninazo mimi mwenyewe hapa, kwa sababu hii message inafaa kwa watu, na kwa sababu ni message inaenda kuwasaidia jamii ambayo wao pia wanawahudumia na wanapata kutoka kwao, iwe sehemu ya CSR yao. Watengeneze vipindi maalum dakika chache, wapeleke hii message ya Mrisho, na natamani nione ikiendelea ikiendelea, na waongozwe na TBC kwenda kufanya hili jambo. Ubunifu huu kwa kweli nimeupenda, na kwa sababu sasa mmekuwa wa kwanza, wenzenu nao watafuata. Sasa wenzenu watakapofika hapa, nyinyi mwe mmebuni kingine, na it is possible.
Sisi ndio tunakuwa posta ya kwanza ukanda wa Afrika Mashariki kuwa na Posta Insurance Broker, wengine watafuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kupitia Posta Insurance Broker tunatarajia kuwahudumia wananchi aina mbalimbali za bima, ikiwemo bima ya maisha kama vile afya, matibabu, ulemavu, magonjwa, majeruhi, vifo, bima ya vyombo vya moto, bima ya kikundi, bima ya shughuli za baharini, usafirishaji wa majini, bima ya safari za nje ya nchi, bima ya taaluma, bima ya ulinzi wa mali zinazohamishika na zisizohamishika na huduma nyinginezo nyingi za bima. Tumejipanga kimkakati mikoa yote mpaka Zanzibar kuwahudumia wananchi kwa ufanisi na ufasaha ndani ya siku zote 7 za wiki, ikiwa ni pamoja na kupokea nyaraka kutoka kwa mteja, kuziwasilisha kwa kampuni ya bima husika ndani ya saa 24 na kusimamia malipo ya madai ya mteja wakati wowote ule utakapokuwa unahitajika.
Sisi kwetu kama mamlaka ya usimamizi wa bima tutatoa ushirikiano kama nilivyosema kwa shirika la Posta ili huduma hii iwafikie Watanzania walio wengi na walioko pembezoni, hasa vijijini.